Vipi mwanamke? Shwari? Uko nyumbani? So unajua huyu boya yuko ndani tu. Yuko ndani, mimi niko nje hapa namsubiria. Kuna sehemu nataka nimrush mara moja. Naenda nampaki hapo then mimi nakuja kwako. Unajua yani wewe mtoto wewe. Mtoto umefunzwa, mtoto yani wewe yani ulipitia unyagoni ukafundishwa, yani ukafundishwa jinsi ya kunidatisha. Achana na huyu kama gogo. Mwanamke gani kama gogo? Basi nikukute ndani ya kangamoko. Unajua tena? Aya, aya bibi nakuja. Safi kabisa. Safi kabisa.
Naomba funguo. Naomba ufunguo wangu. Hivi upewe nini wewe uridhike? Eh? Nakuuliza upewe nini uridhike mwanaume wewe? Hivi wewe unakunifanyia upuuzi unaonifanyia hapo, unaongea na mwanamke mbele yangu mimi?
Hamna mpenzi wangu, ni wivu tu.
Tena kwa kashfa mbaya.
Hamna, huo ni wivu tu mpenzi wangu. Usio ni wivu tu, usio na hamna.
Hivi nikufanyie nini? Nikuvalishe mimi ule kwangu. Gari langu unatembelea tena gari lenyewe unaenda kuchukulia wanawake wako unawabebea kwenye gari langu. Eh?
Wewe umesikia vibaya mpenzi wangu.
Nimesikia vibaya eh?
Umesikia vibaya, itakuwa ni wivu tu.
Hii nyumba unaoiona naomba ione kama kituo cha polisi, unanisikia?
Eh?
Na ile gari utaishia kuliona tu barabarani linapita.
Eh?
Kaendelee na wanawake wako huko. Nimemaliza.
Bana, sikiza bana, usitaki kunibabaisha. Nakumbuka kipindi kile nakutongoza. Nakumbuka ulivyokuwa unanionyeshia dharau, nyodo. Eh?
Kondo unanilipizia sasa hivi?
Sikiliza. Na hii ni dawa ya wanawake wenye jeuri na nyodo kama wewe.
Sasa utakula jeuri yako.
Mimi mwanaume sibabaishi na wanawake bana.
Sawa.
Ala, baki na gari lako bana.